Ina pande mbili, ina constructive margin na ina destructive margin. Tunaposema constructive margin maana yake ni upande wa ujenzi wa kitu. Destructive margin maana yake ni upande wa uharibifu. Ndio mechi ya dabi ilivyo. Ukifanya vizuri kwenye dabi, wewe unawekwa upande wa constructive margin. Wewe utakuwa umejijenga kimaisha, sio? Nitakupa wachezaji ambao walikuwa katika upande wa kujijenga lakini kupitia dabi. Kama kuna mwana Yanga anakumbuka hapa, wakati Mayele anakuja, alikuja na nani? Makambo, mnakumbuka eh? Tegemezi la Yanga lilikuwa Mayele au Makambo? Si alikuwa Makambo. Mpaka mechi ya kwanza Yanga ilikuwa ya Yanga Day, siku ya Mwananchi. Makambo alifunga goli, aliwachukua watu pembeni kule akaipiga mashine. Nyuzi 90. Watu wa Yanga wote wakawa wanafanya nini? Wanajaza, si ndio eh? Hapo Mayele, bwana Mayele na rasta zake kakaa katulia. Anajua hii shughuli. Makambo anatoka Uloya Athletic Club. Si umeelewa? Mwisho wa siku Mayele akaumia mazoezini kuelekea kwenye nini? Kwenye mchezo wa dabi wa Ngao ya Hisani. Umeelewa? Makambo anaumia. Mayele anaambiwa anza leo. Dakika 10 tu Manula anaruka huku mpira unapita. Biashara imefanya nini? Wana Yanga wote wakaanza. Kuna mwana Yanga tayari alikuwa anataka hivi. Unaona? Kwa hiyo hapa dabi imemjenga Mayele. Shiza Ramadhani Kichuya. Simba anakuja Simba. Alikuja na Mo Ibrahim. Umeelewa? Alikuja na Mzamiru Yasini. Alikuja na nani? Na yule center wetu yule mtoto nani? Salim Bonde. Walikuja wanne wale. Mchezaji ambaye alikuwa alisumbua Simba kwa usajili tena kwa hela nyingi alikuwa ni Mo Ibrahim. Ndo alikuwa hatari yule mtoto, kila mechi alikuwa anatupia. Lakini mwisho wa siku dabi imekuja kumjenga nani? Kichuya ndo akaonekana superstar ndani ya Simba. Kwa nini? Kona goli. Nakumbuka eh? Tushapigwa chuma moja dakika 90. Inapigwa kona inaingia yenyewe moja kwa moja. Tunakuja mechi ya pili, Yanga anafanya nini? Anafungwa 2-1. Goli la kwanza anasawazisha Mavugo, goli la pili anafunga Shiza Ramadhani Kichuya mita 19. Ndio umaarufu wa Kichuya pale pale. Amejengwa na nini huyo? Amejengwa na dabi. Dabi imemjenga golikipa wetu, golikipa mtoto wa golikipa wa Yanga. Mnamkumbuka yule mtoto? Manyika Peter Jayala kadogo. Makipa wote siku ya alama bwana, tunaambiwa bwana Batezi kala hela. Dida naye kachukua mpunga, Kaseja ndo afai yuko Yanga. Tunafanyaje? Kama alivyobebwa nani Ali Salim. Manyika anaambiwa wewe utadaka. Manyika analia. Manyika machozi anamtoka, anaambiwa we listi inasomwa pale, we Manyika ndo namba moja leo. Manyika analia. Watu wanampa moyo, watu wamebembeleza ule nusu saa nzima. Ndio Manyika anavaa gloves. Jamani mimi leo anajua dabi kawaida yake ni nini? Dabi inakujenga, dabi inakubomoa. Yule mtoto anakaa siku ile Simba inashinda goli 1-0 mpaka mechi inakwisha, yule mtoto hajafungwa na hajapata hatari yoyote. Ndio akawa moja kwa moja Tanzania 1, mnakumbuka? Dabi hiyo imemjenga, lakini dabi hii imekuja imewabomoa watu. Dabi imembomoa Shishimbi. Alikuwa kipenzi cha Yanga, akitikisa rasta, wana Yanga wote nao wanafanya hivi. Chuma 4-1 ile. Shishimbi alipiga kichwa akamrudishia Miquissone, unakumbuka? Watu wakaambia wewe sio mwenzetu. Dabi imembomoa nani? Imembomoa Mkokoto Nombe, kipenzi cha Yanga. Kigoma. Anamkanyaga nani? Tadeo Lwanga. Anapewa umeme, anatoka tu Tadeo Lwanga anaenda kufunga goli. Watu wakamwambia wewe sio mwenzetu. Dabi imembomoa Juma Shabani na Yani Kibangala 2-0 ile Kibu Denis mkandaji. Wakaambiwa nyewe sio. Unaona dabi? Dabi imewabomoa wachezaji 14 wa Yanga. Kina Mrisho Ngassa wote, kina Juma Abduli, Mwinyi Ngwale walifukuzwa wote kama mnakumbuka. Alifukuzwa Mwinyi Ngwale, yani mafurubeki wa kushoto na kulia wote, Shishimbi ndani, Dante, Yondani, wale watu wa nyuma wote wale wameonekana golini wameuza. Ndio kawaida ya dabi. Umeelewa? Kwa hiyo dabi inakujenga na inakufanya nini? Inakubomoa. Yaani ndio kawaida nini ya dabi. Lakini ukiniambia kwa swala la Manula, tena Manula ana bahati kuwepo Simba kwa sababu alikuwa na mkataba mrefu wa miaka 3. Lakini mimi kama GB 64, mimi Manula ndo mfano kaka kwenye mechi pale, tap, bwana yule Manula yule. Mimi siku hiyo baba natoka. Yaani shazungumza live, yaani yule simfichi mpaka Bunju yule mimi nimemwambia. Wewe jibu unajua, nikamwambia nakuchukia. Goli 5. Yaani tunu tuloitunza. Yanga mara mwisho kutufunga sisi 68 goli 5. Yanga hajawahi kutufunga sisi goli nyingi.
Tunatoka kufunga goli 5 68 mwaka 90 Yanga ndo anatufunga goli 3 3-1 hapo uwanja shamba la bibi. Hajawahi kutufunga goli nyingi tena. Sisi tushampiga 4 4 4 4 dua saidi mara 4. Tushampiga 5 2012 juzi, tushampiga chuma 4 msimu wa 22 23. Wewe leo sisi unaenda kuvunja rekodi yetu kipumbavu. Yaani wewe una miezi 8. Mimi nilichomwambia Manula kitu kimoja, nisikilize. Wewe si una miezi 8 uko injury. Wewe si ndio mwenye mwili wako? Si unaujua mwili wako upoje? Wewe wakati unapangwa unaambiwa Manula leo unadaka. Kwa nini usikatae? Goma! Mimi siwezi, siwezekani miezi 8 sijadaka mechi aina yoyote. Leo mnanipa mechi ya dabi. Nyewe mnanitaka nini? Si unagoma? Wewe unaenda unavaa gloves unaenda unacheza. Kwa hiyo yule bwana acheze. Mimi nikimuona tu pale Zanzibar mimi huyo naenda kupanda boti.
Tushukuru sana. Tunakaribisha maswali jamaa. Maswali jamaa.